Alafu tuna wizara nyingine tunasema wizara ya mambo ya hovyo, wizi, uzembe na uvivu.
Mambo ya hovyo. Wizara ya mambo ya hovyo.
Ya hovyo.
Hiyo ile kazi yake kudhibiti wizi, mambo ya hovyo,
Eh, ehe.
Ndio.
uzembe na uvivu.
Ehe.
Ukiwa unamaanisha nini?
Hatari kweli kweli hiyo.
Hiyo wizara hebu ya
Wizara ya hovyo.
Yaani wizara hiyo ni kudhibiti.
hovyo. Ehe. Mhm.
Na hiyo tukisema tu ya hovyo watu wanashindwa kuelewa.
Wanashindwa kuelewa
Yaani
Hiyo ni wizara ya kudhibiti mambo ya hovyo,
kudhibiti.
eh.
wizi, uvivu na uzembe.
Okay.
Na hadi wavivu.
Na hicho ni kichaka cha kupoteza pesa za nchi.
Mm.
Leo hii ukasikiliza tu viongozi ndani ya mwezi mmoja, utasikia kiongozi anagombana na mtu kwa kuna mambo ya hovyo yanafanyika hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mambo ya hovyo ndio kichaka cha kupoteza pesa za nchi. Mtu anapewa mradi hafikii mwisho, anapewa mradi watu wako field wanacheza tu pale.
Mm.
Waziri akija, mara ngapi umesikia mawaziri, maraisi, waziri mkuu akigombana na watu katika miradi ya nchi ambayo imewekewa matrilioni ya fedha, kwamba mambo gani ya hovyo hapa, sijakuta mabomba ya maji, sijakuta hichi. Hiyo wizara inatakiwa iwepo, kwa sababu hata ukisoma ripoti ya CAG utakuta mambo ya hovyo ni mengi sana, na mambo ya hovyo ndio tunapopoteza rasilimali na fedha za Watanzania. Kwa hiyo lazima kuwepo na wizara rasmi ya kushughulika na hiyo. Lakini wizi, na wizara hiyo itakuwa ina department mbili, yaani ndio idara zake mbili za wataalamu.
Ndio.
Idara ya kwanza itakuwa ya maadili na idara nyingine itakuwa ya rushwa. Huku kuna wataalamu hao TAKUKURU utawakuta wako hapo sasa, ambao mambo yakionekana kuna wizi, uzembe, uvivu na hovyo, huku anakuja kushughulikiwa.
Okay.
Kama alikuwa mkandarasi kitaaluma, anachukuliwa maadili, wanamchukulia nani, wanamchukulia kwanza certificate ifanye kazi yake, wanamzuia kazi sababu amekiuka, alafu watu wa rushwa wanamshughulikia.
Hatua.
Leo hii imekuwa ni rahisi tu kusikia CAG anasema kuna trilioni ngapi zimepotea, zimeliwa. Tena taasisi kubwa kabisa zimepoteza hela nyingi, wameagiza vitu feki, wameagiza vitu ambavyo imekuwa ni kawaida, lakini ndio huo uhovyo huo ndio imekuwa ni kichaka cha watu kutajirika na kufanya ufisadi mkubwa.
Tuna mwamvuli wa TAKUKURU hapo katikati. Je, katika hiyo wizara ya hovyo inaweza ikaingia hapo au ukaitoa hiyo TAKUKURU ndani yake ama itajumuika humo ndani?
Ndio mambo ya hovyo, wizi. Maana yangu hiyo wizara nimeitaja ni wizara ya kudhibiti mambo ya hovyo, wizi, uzembe pamoja na uvivu.
Mhm.
Haya sisi ndio tunapotezea fedha. TAKUKURU anakuwa ni idara ambaye anasubiri kulishwa taarifa kutoka kwa hiyo wizara. TAKUKURU atashughulikia watu, atapeleka mahakamani. Kama ile hivyo TAKUKURU kazi yake haijatoka, iko pale pale, lakini anakuwa anashughulikia mambo hayo.
Okay.
Utamkuta pia pale kuna idara ya maadili iko pale. Watu wengine wanakiuka maadili tu. Mtu amepewa mamlaka ya kusimamia watu anafanya tofauti.
Okay.
Unampeleka wapi? Unamfukuza tu kazi tu anaondoka. Kwa nini? Anatakiwa maadili, ashughulikiwe kimaadili. Kwa hiyo unamkuta pale katika idara ya maadili ambazo zitakuwa zinahusika na hayo mambo ya hovyo, mambo ya wizi, uzembe na uvivu, ambapo ni kichaka kikubwa sana cha kupoteza pesa ya nchi yetu.
Okay. I see.
Morning Bantu.